Binafsi hakuna kitu ambacho kinanipa confidence zaidi kama pale ninapokuwa na uhakika wa habari fulani ambayo inaweza kanifanya nikamuelezea mtu na akanielewa. Lakini hichi chote ninakuwa nacho kutokana tu na kufuatilia habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka katika channel yetu ya Uni Media. Lakini pia kama unahitaji uweze kuwa na confidence ya namna hii, hakikisha tu unatufuatilia kwenye channel yetu kwa kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari zote ambazo tutakuwa tumekuwekea. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Uni Media TZ ili uwe mmoja wa wanafamilia pia na uweze kupata habari zote ambazo tunakuwa tumeamua kukuwekea. Lakini pia uwe na confidence ya kuhakikisha kwamba unaweza kuwahabarisha watu wengine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ulimwenguni. Lakini this time around, hiyo sio habari kubwa ambayo tunahitaji kuizungumzia, lakini nataka tumzungumzie msanii wa Nigeria ambaye anajihusisha na masuala ya muziki. Hapa ninamzungumzia Davido. Davido ambaye ameweza kufanya kazi kubwa mbalimbali na wasanii wa nje akiwemo Chris Brown, ambapo walifanya ngoma ya Bro in My Mind. Lakini pia Davido huyu huyu ambapo miaka ya nyuma nyuma sana aliweza kufanya collab na msanii Diamond Platnumz. Sasa Davido ameweza kuainishwa au kutajwa katika utafiti ambao umefanyika mwaka 2021 kama msanii ambaye anaingiza pesa ndefu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anatengeza pesa ya kutosha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti matangazo. Davido yupo nafasi ya 53 kwenye orodha mpya ya mastaa wa dunia ambao wanaingiza pesa ndefu kupitia mtandao wa Instagram. Hii ni kutokana na tafiti za Instagram Rich List ambayo imetoka mwaka 2021. Davido mwenye jumla ya wafuasi milioni 20.9 anatoza kiasi cha shilingi milioni 297.5 kwa kuposti tangazo la biashara. Lakini pesa hii kimbelembele ni sawa na dola 128,300. Ukikonvert hapo unaona kabisa ni pesa za kutosha ambazo kibongobongo mtu akizikamata anaweza akafanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia kwa upande wa celebrities, Davido yupo nambari 38 duniani akikamata nambari 1 kwa upande wa Afrika, huku akifuatiwa na mwanadada msanii huyu ambaye pia ni mwanadada wa Nigeria ambaye ni Yemi Alade. Katika kipindi cha miaka miwili Davido ameweza kuongeza jumla ya wafuasi milioni 9.1 ambapo ilikuwa ni mwaka 2019. Alikuwa akitoza dola 74,000, kibongobongo ni sawa na milioni 171.6 kwa kuposti tangazo moja tu kwenye mtandao wake wa Instagram. Ukiangalia hapo tunaona kwamba Davido ni mmoja wa wasanii ambao wapo Afrika wanaotengeneza pesa nyingi anapoamua kushare tangazo fulani au akipata mchongo wa kushare tangazo fulani kwenye peji yake anaweza kutengeneza pesa ya kutosha kama hiyo. Unapozungumzia milioni 200 na ni pesa nyingi sana kiasi kwamba kijana yoyote akishika anajua nini anaweza akakifanya na anaweza akafanya mambo makubwa sana. So ukiangalia hapo utaona ni kiasi gani Davido anatengeneza pesa nyingi zaidi. Cha msingi, ili uweze kwenda sambamba na sisi na kujua habari zote ambazo zinajili hapa ulimwenguni, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu kama Uni Media, lakini hakikisha unabonyeza alama ya kengele ila tu uweze kupata update zote ambazo tunazokuwa tumekuwekea. Niliyekusogezea habari hii ni mimi Ben_Julison kwenye Instagram page yangu. Unaweza kunifollow ili tuweze kwenda sambamba na kuwa familia moja. I'm signing out.